Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa ligi kuu ya NBC ambao tumetoka kuushuhudia katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi uliopo mkoani Tabora ni mchezo ambao umeikutanisha klabu ya soka ya Simba wakiwa wageni dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya KMC, ambapo mchezo huo tunaona ni moja mchezo ambao ulikuwa ni wa kuvutia sana, kwa sababu ukiangalia timu zote zilikuwa zikitoa burudani safi. Bwana, kama umekubali ushindi wa Simba siku ya leo, gonga like hapo kisha tuambie ni mchezaji gani ambaye amekukosha. Gonga like katika sehemu ya like kisha dondosha maoni katika session ya comment. Ifahamike klabu ya soka ya Simba kupitia kwa Mohamed Hussein Tshabalala dakika ya 11 mara baada ya kupokea assist safi kutoka kwa Mkude Mohamed Hussein team captain akaiandikia klabu ya soka ya Simba bao la kuongoza, lakini haikuchukua dakika nyingi. Katika dakika ya 13 Joash Onyango the top defender ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba akaiandikia bao la pili mara baada ya mchezaji Larry Bwalya ya kutenga kona safi, na kwa upande wa mchezaji Joash Onyango aliweza kupiga kichwa safi na kumwacha hoi Faruk Shikalo mlinda mlango wa KMC. Lakini kwa upande mwingine katika dakika ya 41 mchezaji anayefahamika kwa jina la Abduli Hilari aliweza kuiandikia klabu ya soka ya KMC bao la kwanza, na mpaka mwamuzi wakati anapuliza kipenga chake kuashiria half time, basi klabu ya soka ya Simba ilikuwa ikiongoza bao 2-1. Katika kipindi cha pili Simba aliweza kurejea kwa kasi na kutandaza soka safi, lakini katika dakika ya 46 kupitia kwa Kibu Dennis aliweza kushinda goli safi sana mara baada ya kupokea pasi kutoka kwa Shomari Kapombe, na katika huyo huyo mchezaji Dennis Kibu dakika 55 akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Simba bao la nne, na mchezo ukawa ni mchezo wa kuvutia kwa sababu ukiangalia goli la Dennis Kibu alilolipatika katika dakika 55 ilikuwa ni goli bora ambalo ameweza kupiga kwa mguu wa kushoto nje ya boksi, na mlinda mlango Faruk Shikalo akabaki aking'amua na kushangaa mpira umeingia kimiani. Ndio hivyo, klabu ya soka Simba siku ya leo imefanikiwa kuondoka na ushindi mnono mbele ya kikosi cha timu ya soka ya KMC, na sasa Simba Sports Club wanakuwa wamecheza michezo mitisa ya ligi kuu Tanzania bara, na katika michezo tisa ambayo Simba wamecheza wameshinda michezo sita, wamesare michezo mitatu, kwa maana kwamba klabu ya soka ya Simba kwa sasa wana alama 21, huku klabu ya soka ya Yanga wao wapo juu kileleni wakiwa wamecheza michezo 10. Klabu ya soka ya Yanga wameshinda michezo nane na kutoa sare michezo miwili. Kwa hiyo kwa upande mwingine Simba bado ana mchezo mmoja mkononi, ambapo mchezo huo ni dhidi ya Kagera Sugar, ambapo kikosi cha Simba siku ya leo golini alikuwa Aishi Manula, namba 2 Shomari Kapombe, namba 3 Mohamed Hussein, 4 Joash Onyango, 5 Henock, 6 Mkude, 7 Sako, 8 Mzamiru, 9 Kagere, 10 Kibu, 11 Bwalya, ambapo katika kipindi cha pili kocha Pablo Franco Martin aliweza kumtoa mchezaji anayefahamika kwa jina Larry Bwalya na nafasi yake akaingia mchezaji anayefahamika kwa jina Yusuf Mwili, huku Pape Ousmane Sakho aliweza kutoka na nafasi yake akaingia Hassan Dilunga aka HD.